Baada ya mamia ya wakazi wa eneo la Nkuhungu lililopo jijini Dodoma kujikuta bila makazi baada ya nyumba zao kukumbwa na mafuriko yaliyotokana na mvua zinazoendelea katika maeneo mbalimbali ya nchi, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Dr. Bilith Mahenge akiambatana na viongozi wengine leo Machi 4, 2021 wamefika eneo la tukio na kujionea hali ilivyo na akatoa maelekezo.
Enzi ya kutoa elimu wameifanya ya kwamba watu wafanye nini? Waondoke. Nadhani nitaka nijiridhishe hiyo, wala wanaozungusha clip kwenye mitandao. Hakuna watu pale, hakuna watu pale, hakuna watu pale. Wote hapa hamna watu. Kwa watu walitii maelekezo ya serikali ya kwamba wanatakiwa waondoke ili taratibu zingine za kuliweka eneo vizuri ziendelee kufanyika. Nadhani ndio nitaka nijiridhishe Mheshimiwa DC, nikushukuru sana. Na mbunge yuko hapo, Mheshimiwa mbunge, nikushukuru sana maana kauli yako kwamba watu wameondoka, mimi nimefarijika. Maana kazi yetu ya kwanza kama kuu ya mkoa ni kuangalia usalama wa raia. Raia walikwisha ondoka. Taratibu zingine zitafanywa na serikali ambazo tutaziongea baadaye. Si ndio jamani? Tuendelee.
Eneo hili unaliona mbele yako ni eneo ambalo limekumbwa na changamoto za tuite mafuriko, lakini historia ya eneo hili kwenye miaka ya 85 lilipangwa kama eneo, pembeni kuna makazi, lakini kuna sehemu ya katikati ya eneo hili kuna kitu wanaita wetland, sehemu ilitengwa kwa ajili ya eneo tengefu kwa ajili ya maji. Lakini kwa miaka ya hivi karibuni, kama miaka miwili sasa, kumekuwa na ongezeko kubwa sana la maji kwenye eneo hili. Awali maji yalikuwa yanabaki kwenye ile eneo la wetland, kwa hiyo palikuwa salama. Lakini kwa miaka hii miwili mvua Dodoma imeongezeka kiasi kwamba mpaka makazi yanayozunguka eneo hili sasa nayo yameathirika. Kuna baadhi ya watu walimilikishwa na wenzetu waliokuwa mamlaka ya ustawishaji makao makuu kwa maana ya CDA, ambao nao sasa tayari wameshazungukwa na maji. Lakini kuna wananchi ambao walivamia eneo la pembezoni la lile wetland, nao kama unavyoziona hizi nyumba nazo zimeathirika na maji. Lakini sisi kama jiji tumeshakuja mara mbili tukitafuta namna gani ya kusaidia wananchi hawa. Namna ya kwanza ilikuwa tuangalie namna ya kutengeneza mitaro tuondoe maji haya. Baada ya mainjinia kufanya hesabu nyingi, ikaonekana kwamba pia nayo ni changamoto kwa sababu kina ni kikubwa, tungeweza kuleta athari kwa wananchi ambao wanakaa kwenye maeneo salama. Lakini approach ya pili tukaangalia namna ya kuyapunguza maji yasifike hapa kutokea kwenye mlima wa Itega. Hiyo bado tunahangaika nayo, tukiangalia taratibu za kitaalamu namna ya kuweza kuhakikisha kwamba yasiingie maji mengi, yaingie lakini yasiwe mengi. Lakini ya tatu ambalo jiji limefanya, kwa tumshukuru Mheshimiwa mbunge, ni kuhakikisha kwamba wananchi waliopo kwenye maeneo haya wameondoka. Wameondoka, wamehifadhiwa na majirani zao, wengine wameenda kwenye maeneo mengine, na Mheshimiwa mbunge amewapangia baadhi ya watu ili angalau wapishe kipindi hiki cha mvua nyingi. Lakini jiji, sisi kama jiji tulitenga maeneo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sasa isiwe kila wakati tunateseka kwenye shughuli hii, kwa maana ya wananchi na serikali. Tumetenga kwamba wananchi hawa tukishafanya study ya kutosha, tukawajua wako wangapi, tunawatafutia eneo la kudumu ambalo liko juu salama. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nikukaribishe uweze kutoa nasaha zako kwenye eneo hili. Asante sana.
Kwa sababu hili tatizo halijaanza leo, lakini limeanza kama mwezi. Kwa walianza kulishughulikia na ndio maana elimu katolewa, wananchi wakaondoka. Mimi nataka niwashukuru sana Mheshimiwa mbunge ambao tumeambiwa umeweka nguvu kubwa kwenda kwa kila mwananchi na kuona anapata sehemu ya kuishi bila matatizo. Tunakupongeza sana Mheshimiwa mbunge. Kwa la kwanza ni hilo kwamba kiusalama hakuna mwananchi ambaye yuko kwenye hatari kwa sababu wote wameshatoka. Na sina taarifa kwamba kuna kifo kilitokea. Sina taarifa. Kwa hiyo raia wetu wako salama. Lakini la pili sasa, tunaona ndani kuna nyumba nzuri na watu walikuwa naishi hapa. Na kama alivyosema mkurugenzi kwamba wakati ule CDA wanapima walionyesha eneo dogo ambalo lilionekana kwamba ni eneo oevu. Kwa hiyo wakalitenga kwamba ile lisipimwe. Lakini wote tumeshuhudia kitu kinachoitwa mabadiliko ya tabia nini nchi, ambapo mvua zinanyesha sana kuliko inavyotakiwa, na kama kuna jua linawaka sana, na ndio maana hapa sasa kile kipenyo ambacho kiliwekwa na CDA kikaongezeka, kikaenda mpaka maeneo ambayo wananchi wamejenga nyumba, wanaishi na maji yakajaa. Kazi ya serikali ni kuona kwamba hili tunalitatua. Kwa hiyo ndugu zangu ambao tumekuja hapa, nidhani tukubaliane mambo yafuatayo ya kufanya. Jambo la kwanza, mkurugenzi ujiridhishe Na wale watu ambao mheshimiwa mbunge anawasaidia, kama hakuna sapoti ya jiji ambao wanahitaji kusaidiwa, tunao uwezo wa kuongea na wenzetu wa Red Cross, tunao uwezo kupata matenti, tunao uwezo kuwachangia kama kuna chochote. Kwa hiyo mwasiliane na mbunge mpate ile orodha ambayo amesaidia, muone kama kuna changamoto, ili sisi kama serikali tuweze kusaidia. Jambo la pili ambalo nawapa, kwa sababu nitegemea katibu tawala tutaona kuna watu ndani, kwa hiyo nilipanga tu na mkutano kesho kutwa, lakini kwa sababu sijawakuta watu, nataka jiji na mkuu wa wilaya wafanye kazi vizuri zaidi, wafanye tathmini, tujue nyumba zote ambazo ziko kwenye maji, na katika nyumba hizo ziko katika makundi yafuatayo: wale ambao wamejenga kihalali, walipewa vibali, walikuwa na hati miliki, lakini wale ambao walijenga kwa kuvamia, zote tuzitambue. Nafikiri mmenipata hilo. Tupate orodha yake na kwa majina ya wahusika wenye hizo nyumba. Tukishapata hizo taarifa, ndio mje na mapendekezo ambayo sitapenda kuyasema hapa kwa sababu lazima yafanywe kazi. Mapendekezo, tunafanya nini kwa hawa wenye nyumba ambao ninyi mlitoa viwanja na CDA, mliwapimia wakapata na hati miliki. Tunafanya nini eneo hili kwa mabadiliko ya tabia nchi halitakaa lirudi ndani kupunguza maji, itakuwa inaendelea kuongezeka. Kwa hiyo definitely eneo hili halitakaa litumike tena. Lakini vile vile tunafanya nini na wale wa Tanzania ambao walikuwa wamevamia lakini wamejenga nyumba na walikuwa wanaishi? Mje na hayo mapendekezo ambayo tutakuwa na mkutano wa hadhara, katibu tawala, Jumanne mara baada ya sikukuu ya kina mama Jumatatu, au sio jamani? Ili tukae na wananchi sasa, tuwe na msahafu wa kila mtu namna gani sisi kama serikali tunaweza tukasaidia. Sawa ndugu zangu, nadhani ndio la msingi sana. Lakini katika mapendekezo yenu moja ni kwamba hili eneo haliwezi kutumika, haliwezi kuendelea kutumika. Na nitumie fursa hii kwa wananchi ambao wamekuja hapa, wako ambao wanaweza kuwa nasubiri jua linawakawaka kidogo, kumekauka, nataka kurudi. Msirudi tena, kule ni hatari, na sio kwenye eneo hili la Nkuhungu na maeneo mengine yote yenye mabwawa, yenye madimbu. Wananchi wasirudi kwenye mabwawa, kwenye madimbu, hata kama na nyumba ya gharama, lakini uhai wako ni wa gharama kuliko hayo madimbu. Kwa hiyo niwaombe sana hilo, watu wasirudi tena kwenye maeneo haya. Serikali itaangalia namna ya kuyafanya. Na mheshimiwa mbunge amekuwa akiwapigania sana sana, hatuwezi tukamwacha peke yake, lazima tumsaidie kwa sababu ndiye anaye mwakilishi wenu kwa wananchi wa jiji letu hili la Dodoma. Ni lazima tufanye kumsaidia. Kwa hilo ilikuwa ni la pili, kwamba la kwanza tumejiridhisha kwamba hakuna watu walioko ndani, na la pili jiji waandae hiyo taarifa. Kwa mnayo leo, mnayo kesho, mna Jumamosi, mna Jumapili, kwa sababu mimi naamini wataalamu hawapumziki. Jumanne tuwe na mkutano wa hadhara, lakini baada ya sisi kupitia zile taarifa na mapendekezo yenu, ambayo mimi nitawaambia nani, wananchi wenye nyumba, wenye vibanda, sijui wenye kila kikorokoro, kila mtu ajue status yake ikoje. La tatu, ili nakuomba katibu tawala na mkurugenzi utengeneze kikosi kazi ambacho sasa kitaangalia mustakabali mzima wa kuona namna gani ama kupunguza maji yasije huku na maeneo mengine, bwawa lisijae, ili hii isiongezeke, kwa sababu naona leo imefika hapa, huenda mwakani ikaongezeka mbele zaidi. Kwa lazima kuwe na kitu kinafanyika cha kuhakikisha kwamba alipofikia aishie hapa hapa. Na niliomba niseme jambo moja. Tumekuwa tukisema sijui TANROADS wamejenga barabara, wamenyanyua, wameweka yale manani makarabati. Katika hoja ya maendeleo tunamhitaji kila mmoja. Tunahitaji TANROADS, tunahitaji DUWASA, tunahitaji TANESCO, tunahitaji TTCL na kila mtu. Ila tunataka hii miundombinu, kama mtakumbuka DC, iongee, iweze kuwasiliana, tulifanya kao kama kile. Kwa hiyo ni lazima tuone ni namna gani mkikaa pamoja sasa tunatengeneza hoja ya kuondoa changamoto ambayo inajaa maji hapa. Lakini sio kwa kwamba kamzibe mmoja mwambia wewe TANROADS hapa ziba kwanza, ukiziba manake maji yataflow yatakuja kule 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 juu. Kwa sababu ni hoja za nini? Za maendeleo. Lakini kwa pamoja tunaweza tukazitatua. Kwa hiyo hicho kikosi kazi rasi utakiunda ambacho kiwe na wataalamu wote wa jiji, tunazo taasisi, wenzetu wa DUWASA, wenzetu wa Wizara ya Maji, wana wale wa mahydrologist ambao wanajua mifumo ya maji na nini, watusaidie kupredict kwamba utaratibu wote ukoje wa maji kufika hapa mahala. Na naamini mengi tutayaongea Jumanne baada ya taarifa yenu kuwa imekamilika. Na niwaombe taarifa isiache kitu. Hata kama huyo mtu alikuwa amevamia, lakini taarifa zake ziwepo. Kila mtu ni Mtanzania, Ana haki ya kusaidiwa ili kulinda haki yake, na naamini ndio malengo ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana.
Paulo Lazaro.
Hebu anza sasa.
Mimi naitwa Paulo Lazaro Yohana, ni mwenyekiti wa mtaa wa Bochela, ni mkazi wa mtaa wa Bochela. Hili adha mimi hapa kwanza nimeanza kukaa tokea 2001 niko maeneo haya hapa naishi. Mtoto wangu wa kwanza mpaka sasa hivi ana miaka 21. Kazalia hapa na mjukuu wangu sasa hivi ana miaka 7, tuko hapa hapa. Hii adha ya maji kwa kweli ilikuwa ni hamna. Tunalia na hii adha ya maji mitaa minne, kuna Bochela, Mtube, Mnyakongo na Salama.
Isha mic kidogo.
Kuna madaraja matatu yako hapa yameelekezwa kwenye barabara kuu ya TANROADS ambayo ndio inashusha maji huko. Kwa kweli adha imekuwa kubwa sana. Tumehangaika, tumeunda kamati zetu kwa sababu viongozi wote kwa ujumla walishatukimbia. Kiongozi tulikuwa tunashirikiana naye ndio ni mmoja ambaye ni mbunge, lakini viongozi wa chini wote walishatukimbia. Kwa hiyo tukaamua kama wananchi tujikusanye sisi kama wananchi, tukaunda kamati yetu ndogo. Hii kamati yetu ndogo ndio ikaanza kupita kila ofisi, tumepita ofisi zote. Na ndio kama mnavyoona sasa hivi viongozi wanaanza kujitembelea, wananchi hawana msaada wote mpaka sasa hivi tunavyoongea. Shida kubwa tunayotaka hapa, tunataka miundombinu ambayo inaweza kutengenezwa makalavati ya mitaro ya kuhamisha maji hapa inapotoka barabara kuu ishuke hapa chini, alafu ifate mkondo iende. Hapa maji huwa hayajai, yani tatizo kubwa ni miundombinu ndio hamna.
Nini ambacho kinasababisha sasa maji yanajaa?
Maji yanayosababisha ni miundombinu ya barabara kuu ya lami ya Dodoma Singida, ambao wamejenga barabara hawajaweka mitaro yoyote. Kwa yale maji yanapokusanyika sehemu yote yanashuka huku chini. Sawa. Hii mpaka sasa hivi tulioko hapa ni kaya 650 ambazo ndizo ambazo zimeathirika. Kaya 650. Upande wa pili huku kuna upande wa kwanza hapa, kuna upande wa pili, kuna upande wa tatu, kuna upande wa nne kule.
Kwa zote kwa ujumla.
Zote.